Yeah, Massive and crew, greetings. They call me Rootsman.
Aizo mwenyewe.
Yes, and we bring you Risto za Rootsy na Izoo here at Amaica Media, Amaica TV, and we tell you hii ni sauti na bado ni picha yetu, si ndio?
True, true that, true that.
Yeah, man, my lord. Siku yako?
Imeanza fiti leo sisi.
Na makazi tu hivi.
Ayayaya, zimekrom baba, zimekrom bana.
Zinakaa tu. Na uko nazo leo.
Leo naweza lala hiyo ofisi man.
Utajua, my lord. Story gani zina trend huku nje, Kingman?
Bana, ni story kibao, lakini kuna yenye imeniguza mtu wangu.
Ya gani?
Si, unajua Betty Bayo?
Nimemsikia, lakini nimemsikia kenye imefanyika.
Simemsikia marehemu Betty. Marehemu Betty Bayo, background story yake kidogo tu.
Kweli?
Betty Bayo alikuwa musician na alikuwa ameoleka kwa mara ya kwanza, alikuwa ameoleka kwa Pastor Kanyari. I think kila mtu anajua Pastor Kanyari Kenya hii. So Betty Bayo huyu bahati mbaya tumempoteza juzi from cancer hii ya damu,
Leukemia.
leukemia. Yes. So hatukuwa tumejua nini unajua tunatarajia yani mambo ya madawa na hospitali Kenya ilikuwa imechangamka kidogo, lakini sasa hatukujua nini ilichangia ye kukufa hivyo haraka, kwa sababu ni celeb na ni mtu pia ako na kauwezo kake, anaweza hold on kidogo. So story imetokea juzi kuwa alikuwa amefika ile position, ile point yenye anahitaji emergency huduma ile ya emergency.
Lakini yes sir. Yeah.
So akakimbizwa hospitali inaitwa AAR. I think iko Kiambu huko mtaani. Unajua hospitali waliitisha 260K. I think ni 264 ama 260,000 ndo amuadmit.
Ndio wamuadmit ni
Ndo si ati wamtibu, ndo akubali kumuangalia. Una get? Hiyo kando na yani ndio ulipe hiyo 260 ndo aanze kuandika hata jina yako ni nani.
Hiyo ni consolation fee,
Hata si consultation fee. Yani sijui wana huwa sijui hizi hospitali wanadhani mtu anaweza help after me.
admission fee.
Bas. Hiyo ni kama admission fee. So imezua tumbo joto kwa mtandao. Watu wanazua kwa mtandao, wanazusha ati na si kesi moja. So hii imechangia watu kukama wa Kenya wakiaccuse hizi hospitali na imefika mahali imeonekana Roots kuwa hizi hospitali, especially the private ones hizi za Kenya, zenye ziko Kenya, zinaweka pesa mbele kando, pesa mbele ya maisha.
Na makesi kadhaa.
As in unaweza toka hapa hivi huko na pengine mother ama relative ama brother ama sister, hata amepata accident anaenda, then ukifika pale kwa reception wanakuambia deposit ya 100K ndio tumhudumie.
Tumwangalie.
Kuna mwingine niliona ameandika mahali alikaa 3 hours akingoja tu kuhudumiwa, una get? So unakaa na hata pia mimi nimepitia hiyo scenario na si scenario fiti Rootsy, kwa sababu imagine ile situation yenye pengine wewe ni sufferer, una get? Hauna hata hiyo deep hata 10K tu peke yake na uko na mgonjwa wako akanadai, utaduaje?
Ni noma, ni noma kweli, no.
Unapata?
Na ila hao watakwambia they are there for business.
Exactly.
Juu unapata hata reason ya kwamba hii job alisomea akatoa do, na baada ya kusomea hii job aliibuy.
True that.
Unaona, tena amepewa job hiyo position hapo kwa job amebuy.
True that.
Unanipata? Sasa ukimwambia ati kwanza tuweke mgonjwa hapo hivi, anaona hapana, yani ni busy. Kwangu naona ni kama usi huwa sisi tunataka watuhurumie upande ingine ati wa serve humanity ama life first, na upande ingine au wanataka ni business first. Yani vile things ziko, human being anatarajia kwamba daktari awe mtu wa roho safi.
Lakini hiyo ni ukweli. Unaona code of conduct ya madoki na our healthcare workers. Health before anything. Life before anything. Unaona kwa mfano hata wale peacekeepers wa UN, wale majeshi wa UN hawashutingi wa nini? Hata waende peacekeeping mission mahali yenye ni danger.
Mahali terrorism iko high hawaruhusiwi kushoot hata kama wameambushiwa, unaget? Kwa sababu kwao ni about peace, ku keep that peace. Lakini sasa utakeep aje peace kama wewe pia unashoot mtu? Turudi kwa mambo ya hosi. If intention yenu ni biz na mnaacha watu wanadai hivyo,
Si, oh,
then tena bado reputation. Unajua, cause watu wakiingia mtandao, watu wamecancel sana AAR hospital ya Kiambu hiyo kubwa, kwa sababu wamekuwa sema, AAR sisi nini, hii si issue ya kwanza wame blunder na life ya mtu. Kwanza Betty Bayo venye ni mbigi hivi wange know better, na cause kuna mtu ame argue akisema, Rootsy, wakikutibu utahepa hosi na bill.
Na kuna cases za watu huhepa na bill.
Yes, kunayo, lakini kuna hosi zingine huwezi hepa.
Kuko cases
AAR hizi private hizi kama kina Mpisha.
unaona mjanja anayepata Australia hawa jamaa anaweza. Yaani okay, si support ya kwamba waache wakidedi. Lakini ukweli ya kwamba ni mjanja mwenye mimi najua akishatibiwa na apate jinsi ya kutoka ni noma. Alafu kitu ya pili pia ningekuja nikosoe wa Kenya. Mbona saa zile ni jina tu fulani ndio tuta complain? Like, kuna watu wengi mbona saa zile tu ni msee fulani?
Hiyo nayo pia inafaa pia tuji
Kwani was it kama ningekuwa ni mimi niko kwa line kufe, hamngekuja kusema ati ni jina kubwa.
Bas Betty Bayo.
Mnateta sababu ni Betty Bayo. Seti mimi nabambika amededi. Kenya najaribu kusema ni pia sisi tukuwe tu tayari, kama sisi ni watu tunatambua hospitali, tuwe tayari kuwajibika na terms and condition za ile OC.
Za hiyo si.
Sababu pia wako busy. Unataka kwenda Nairobi urgent.
True.
Leo unafaa saa 7 kwa Nairobi, saa hii saa 5. Means gani unaweza nayo hizi ni ndege. Restaurant yako unaambia utafika tu pale airport hauna do, no, bana mimi ni Rootsman.
Unadai wakubebe.
Mnijui. Uko njaa, uende kwa hoteli gani tu utapewa chakula. Hizi ni ndogo sana.
Yeah, true.
Unaelewa?
True.
Sasa kama watu ambao tunajijali, tunafaa tujue kwamba hospitali zetu zote ni economical, yani ni business, ni commercial.
Ni commercial entities.
Yani tujue tu ni commercial, tusikuwe tunaenda huyu si Mungu tunamuomba.
True.
Tunaenda tumulipe atutibu, na hata akitutibu hatutibu akiwa sure.
Unaweza die.
Unajua hata pengine tungetoa hiyo 200 and something na dedi hapo.
Bado angedai.
Unaona?
By the way,
Sasa sisi wenyewe wagonjwa sisi na wenye tunapeleka mgonjwa tukwenge prepared ya kwamba saa zile tunapeleka huyu mgonjwa na nyinyi wengine mwanze angalia ile hospitali pia.
umeongelea point ya maana sana, Rootsy. Juu hata still watu wenye walimpeleka hapo hivyo.
Yeah.
Yaani hata kando na kuona hospitali ingine hawakuona hiyo pesa itaitishwa.
Hawakuona hospitali nyingine ama hiyo ndio hospitali ina deal na hiyo ugonjwa, kitu kama hiyo.
Cause yes, mimi na advocate hospitali ziweke maisha ya mtu mbele kabla ya do.
Na mimi naona wanafanya hivyo ndio kwa sababu wanatibu pale, ila hao
Lakini unajua saa kitu yenye Wakenya walikuwa na complain, Rootsy, ni kuwa most times utapata mgonjwa anadai, kwa hiyo during hiyo procedure ya oh, lipeni deposit kwanza nini na ni ile scenario yenye wamemleta mbio, si ati wamekosa do.
Hata angefanyiwa do, hiyo ni makosa sana.
Unapata wamemleta tu mbio ashughulikiwe wakati tuseme for example accident. Unajua accident tena huwezi anza kusema do iko kwa bank, wacha tuende kwa bank kwanza ndo tutoe do ndo tupeleke, atadai.
Ndio toe.
Una get? So walikuwa na complain sana.
Yeah.
Hata kuna wengine walikuwa wanasema mimi insurance yangu iko up to date, lakini walikuwa naruka wanataka sijui cash sijui nini. So complaints zilikuwa kibao na nikaona ni genuine. But venye tu umebonga ni true. Kuna procedures na regulations na man hizi ma facilities. Of which kwa safara akienda mahali kama hizi facilities za gava itaeleweka. Unapata akianza kucomplain ni aje oh.
Ukicomplainia kwa facility ya government
Kwa sababu facilities za gava ziko subsidized kidogo, ni cheap na tena bas
ziko cheap, na pia wanafaa wamwangalie huo Mkenya sababu ni mali yao first.
alafu services mob ni free, unapata.
Ni free, ni ukweli.
So lakini ukienda pale yenye ni private baba, huko kuna
Sasa kama kwa kesi ya hii ya Betty, walikosa hii do ama walikosa ni nini inachelewesha, ama alikufa kama ashaadmitiwa ama hakuadmitiwa?
Sasa unajua ni story inatoka sa baadaye. So hiyo story ikitoka baadaye inasemekana kuwa walimpeleka kumadmit hapo na ikasemekana wanadai 260,000 somewhere hapo. Na hakutoa hiyo do. So hiyo ndo ilichangia yeye kukuwa delayed kuhudumiwa na
Akapass.
akapass.
Yeye kupass hako amefika kwa rooms ama bado aliweza kumanage kumfikisha?
Sidhani. I think maybe ilikuwa late. Kama walimanage kumfikisha ilikuwa maybe later.
Very late.
Unaget? So imezua story kibao.
True. Like, now kitu kama hiyo AR, si double A R, si hosi ya masafara, ni hosi watu wamejipanga.
Yeah. Hiyo sio masafa. Yes.
Kwa hii case hauoni kuna watu hawajajipanga mahali?
Sasa kwa mtu mwenye hajajipanga hapo ni mtu mmoja, marehemu.
Unaona jeshi ambayo inaleta marehemu
Bas. Kwa sababu ukienda kwa hosi kama hiyo unajua ni private na hamuna pake. Unaenda in a private facility, si lazima kuwe na insurance yenye itacover hiyo hosi.
itakava yosi.
Kama hamuna insurance ama pake yenye ita ni hosi, mpeleke kwa facility yenye itawawezesha nyinyi kuhudumiwa. Unapata? Kwa sababu Roots huwezi kuwa mgonjwa kwa hii building yetu uteremke hapa Equity Afya. Si hiyo ni true?
Kweli.
Kwa sababu huwezi afford Equity Afya.
Kweli, hata sijui kama wanakuwaga hapo, wanakuwaga hapo.
Wako hapa chini ni Equity Afya na hosi ingine gani DOP?
DOP.
Hiyo hosi ingine, kuna hosi ingine kando. But unajua hizo hosi zote ni private. In such a way that ukidai services zao ni very expensive. Lakini kidogo kuna general hospital hapo.
General Hospital.
Hiyo ni ya general people, wale walala hoi, wale kama wezi bei zingine unaenda huko utapata services, lakini si efficient kama private.
Hapo. Hapo kitu utapewa ni kitabu, utachukua kitabu na 60 ama 120 na alafu unahudumiwa.
Yeah. Bas. Lakini sasa huduma yao itakuwa kama ya private. Unapata? Private kuna hiyo watu wana personal care ama yani they care for you kwa ukaribu sana.
True. Ndio kwa kukea karibu sana, ndio kwa sababu wanaitisha hii do mapema kwanza tuingie kwa mkono ndio.
Ni true. Unaona hao watu kuitisha do si makosa yao. In fact hiyo ni procedure yao.
Ama sasa wanafaa kuwe na mbinu fulani yenye wanaweza chukua mgonjwa karoom fulani kakumshikilia kwanza.
Sasa unajua kumshikilia ndo ngori. Au ni kama I think watu wenye walimpeleka huko walitaka wakati wamuingiza tu hivi aanze kuhudumiwa wakati wanatafuta pake. Kwa sababu unajua kuna assumption fulani Roots ina sijui kama unajuanga maselebu jiona.
Sana.
So celeb anaanza kuja tu like kwa hata kwa nini kwa moto kwa auto shop na akaingia kwa ndai na anaambia mtu ndai ndakuletea do. Yaani kwa akili yake si anajua ako na hiyo do.
Na hapo ule atakubali, wanaanza kuvuruga unless amjue,
So unless amjue na hata basi still kumjua bas hiyo ni busy ya mtu usisahau.
na kuwa anajua venye hii do yake itaingia. Yeah, man.
No busy ya mtu iko na rules na regulations. Una get? So of course huwezi peleka rules. Hata mimi nimeface hiyo kitu. My sister yangu mimi namfuata. Pia husband yake alipass juu hiyo story. Umempeleka hosi hapa ako ni emergency, then hosi inaitisha 10K. Nakumbuka sister yangu akanipigia simu, hizo nisaidie so saba, saidie thao kama uko na Rico ameadmitiwa. Baada tu ya muda fulani 3 hours akanipigia jamaa amepass.
Nimepass. Wali delay pia hao.
Delay. So hiyo complaint ilikuwa hiyo delay. Na kuprioritize do kwa sababu kuna watu kuna tu venye hiyo do italipwa. Huwa na assume kuna apart from kuhepa yenye wanasema.
Sasa hapa ndio kitu kama hiyo SHA na NSSF zingekuwa zina work in.
True that.
Unajua ingekuwa mimi yenyewe personally sijui vile SHA ina work. Mimi personally. Na hizi ndio vitu zingetengenezwa ya kwamba saa zile kuna msee ambao ni taxpayer na amekuwa akilipa vizuri tax, ni a working man ama working woman wa our nation, hii ndio mshahara yake imekuwa juu wana monetize vitu.
Hizo vitu ziko kwa
Akaunti yake ni huu, ni mtu anahitaji medical card. Unaona? Na hii medical card ndio already tushajua ako na do, ama ikuwe ni lazima uwe na hiyo medical card, na hii medical card inalipiwa do fulani. Sasa in case wewe ni msick, hiyo do wanataka admission inatoka tu hapo direct kwanza.
Ndio fulani. Ndio nakwambia ukikuwa na private insurance, SHA yes, SHA itakulipia do zingine, lakini sasa si kibao kama private.
Si full. Unaona, ndio nilikuwa nasema gava Ingejaribu kuset ya kwamba kama ni kweli wanajaribu kutusaidia ikifika upande wa kulipa bills za ugonjwa. Unajua hakuna mtu tarajia ugonjwa.
True.
Hata saa zile unaomba ya kwamba upate mtoto, upate bibi, hujajua wataigonjeka siku moja.
True that.
Siku ile uko na mtu kwa keja anagonjeka na converse na utaanza utajichukia why ulitaka mtoto.
True.
Unaona? Na hizi vitu tushajua. Tushajua kwamba ugonjwa ama kifo huwa haipigi hodi.
Yeah.
Sasa government yetu, Ministry of Health na nini nini, wakam pamoja waangalie venye a normal Kenyan being
Sasa unajua hiyo ina happen Rootsy. Hiyo ni kina SHA. Lakini sasa difference ni hii. Watu kama kina Betty Bayo are private citizens.
Ni watu wa private. Sasa ndio hata nikuje kwa private citizen, ndakuja kwa kwanza. Government wakisha make sure kwamba common mwananchi anaweza ingia general, huyu common mwananchi mwenye unajua kuna wale wenye wanawaka na kuna wenye hawawaka.
Yeah.
Sasa wewe mwenye unafanya kazi unajua limit yako ni kitu fulani yenye ukienda OC unajua limit yangu mimi kubaliwa kutumia ni pesa fulani. Government ikuwe na kitu kama hiyo. Ugonjwa inapata gamsee kama ndiye amelipa fee, inapata msee ndio umejenga tu nyumba yako fiti, alafu unajipata kwamba umeharibu do hivyo, asi tumeharibu, umetumia do alafu mtoi ama wewe mwenyewe unavunjika mguu kwa hiyo tu nyumba yako kitoka juu na juu.
Yeah. Umeingia ndani. Umetumia do kwa kitu ingine. Man. Sasa unajua ngori ni hii. Huwezi control private citizens watumie do yao aje.
Sasa private citizen ndio ulikuwa na kam kwao. Private citizen unacheki, mimi namjua kwa hii saga huyu marehemu.
Yeah.
Wacha nikwambie kweli, akiwa bibi ya Kanyari simjui, unanielewa? Sababu simjui, lakini kifo chake imefanya nimemjua, na kifo chake ni sababu ya midomo ya Wakenya.
Akiwa mwanamuziki umemjua.
Watu wakufa daily, na kuna wale ambao wanauliwa na madaktari. Wacha tu wamekosa pesa ya nini? Unapata daktari anamneglect pale kwa kitanda, amelipa mpaka admission do, amelipa mpaka sijui doctor nini nini, lakini wale madaktari wako pale wanamwangalia tu kisha wanamwacha. Mpaka hata kwa health facilities za government kuna hiyo kulenga mgonjwa.
Negligence hiyo.
Anaweza kuwa alilipa. Sasa kitu iko mimi najaribu kwamba au private citizen pia kifo yao iwenge private.
Wasikuwa wanatangaza.
Wasitekeke kwa ngori zao yenye sasa tuanze kutukana wale madaktari juu wewe huko kwa gate ya wale daktari. Kuna rules and za hiyo place, hata Safaricom wako nazo.
Regulations.
Hii simu ni yangu but Safaricom inaweza kata hii nini anytime.
Yeah. Yeah, sim card ni yao.
Sim card ni yao. Hii iPhone tu ndio ya, lakini sim card
Yako. Wanaweza amua usipigenge simu na ubaki tuna simu
una get na hiyo simu iko tu ni ya kuona ya kupiga na bado hizi sema location ni wapi.
ya kupiga picha.
Mimi sifurahia kwamba dada alidedi na kasirika kwamba saa zile amekufa ndio tunaanza kuongea vitu mingi.
Ati oh, si zimekosa sijui nini.
OC wako tu na sheria zao. Kwanza ile ni OC ya kipunk.
Hiyo ni mapanga.
Si Kenyatta Hospital yenye utasema this is a government facility yenye nafaa niingie saa zile nataka. Hapana. Hata mimi kama naweza kuwa naenda kwa zile hospitali lazima nijipange. Na sasa zile unaishi we celeb wakina Fortune wakina, mpange familia zenyu pali pesa ziko.
Mapema.
And juu kama ni mtu amekuwa kwa fame, okay, inaweza kosekana pesa, sikatai. Ni vizuri tuwe tunajipanga sisi ma private people, ndio tuache wase wetu wakiwa pia wamejipanga private. Mimi naenda OC, naenda AR, ndo hizi mtalipa, ama wakitaka tu pesa na nilipa. Sasa zile sisi tuko kwa line tunapanga, moja ameenda
Ameenda kunia hapo hivyo.
ni vibaya sana kama mnajua nyinyi ni family private, alafu mnaacha mtu private kama Betty anakufia hapa kwa line, na nyinyi mnajua value yake.
Wataitisha do huko. Na unajua value yake bana.
Mnajua huyu ni mzee celeb, ndio kwa sababu hamkumpeleka kwa hospitali yoyote ile.
Celeb. AAR ndiye apone.
Na AR sina kwanga na kwani kuliendaje?
Kadi. Sasa ndio mimi hata mimi nimekuwa nauliza.
AR mimi nimejua 1996 na hiyo kadi.
Bas. Sasa ni bigi.
AR insurance.
Sasa bas.
Si ndio AR insurance?
Hata wako na house ndio wako na flying doctors. Yaani wanaanza kufly.
Kumaanisha nikiuliza swali ya kiujinga ni Betty hakuwa nayo
Hiyo sasa si ndo nimeuliza, hakukuwa na hiyo insurance?
hiyo, ninajaribu tu kuli sababu kama angekuwa nayo angekuwa yeye ni number one.
Bas.
Hao ni wale wanapitiaga ile wing, ile wing ya huko nyu.
So anakata tu kwa kadi kama angekuwa na
Sasa hiyo ni makosa. Kama hatujakuwa tukitumia kitu fulani, tusirush dakika ya mwisho.
Unaanza kuforce.
Kama angekuwa ama kama alikuwa ni memba na hawakumhudumia, hapo ndio kwanza tunafaa tuanze kuattack.
Tuanze, hey, member atakosa kuhudumiwa aje?
Mbona mkuhudumia memba? Lakini kama hakuwa memba, alikuwa tu ana visit zile, anaumia kidogo, wale wanamtibu, anapeana pesa zake, hivyo ndio kesi ilikuwa tu ifanyike hivyo venye alikuwa.
True that.
Mngekuja na mnalipa, yaani mkishajua, hadi mimi nikienda hosi najua lazima nibebe doctor's fee. Yaani hiyo ni lazima inalingana na ile hosi unajua.
Consultation fee 2,000.
Simekuambia kuna mpaka za 120.
Ay, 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 ay. Ziko hata mita.
Kuna za 120 na kuna zenye ni mita huku, na ukienda ka dispensary kingine kako pale chini wanakuitisha tu kitabu. Nenda ununue kitabu pale.
Ukuja.
Ina depend na pali ya pocket iko. Tunaenda pali pocket zetu zinatoshea. Sasa zile tunaenda kwa wadosi pia tuwe tu prepared
Kuitishwa kidosi.
kuitishwa kidosi na kuact kama wadosi.
Wadosi.
Kwa sababu unaweza pata Betty alikuwa amejipanga ndio, lakini hawa ambao wanasimamia venye hii funds zinatoka.
Lakini hata Roots tukianza kufikiria, juu unajua ni leukemia. Si ati accident ati.
Juu leukemia unaishi nayo ni kansa ya damu, ni upungufu wa damu.
Exactly. Umekaa
Anemia ndio upungufu wa damu,
anemia ndio upungufu wa damu.
and leukemia ni kansa ya damu.
Ni kansa ya damu. So hiyo muda wote amekuwa nayo, alikuwa anatibiwa wapi? Na alikuwa anatibiwa kwa cash ama kwa kadi? Na wakati imefika kwa hii emergency, kama alikuwa anatumia kadi, mbona kadi haikuwaka?
Haikuwork.
Na kama hakuwa na kadi, wakati alikuwa ndo ni kama health yake inaharibika zaidi, hawezi kufikiria story na pake.
They know.
Pia hiyo somehow pia sisi wa Kenya pia inafaa tuji
Tujipange. Kuna ngori zingine si uingisha watu wenye wako. Naona kama ngori ya hiyo hosi tunawajaribu kuingisha kwa ngori exactly hawako.
Imagine.
Ngori yao ingekuwa sana sana wamereceive mgonjwa wakakuwa wakamneglect ama wakakuwa wajinga wakaacha sijui makasi ndani yake, yani vitu kule makosa sasa ya madaktari.
Yeah. Ndio kuna story pia waliacha kwa sijui kama uliona.
Unasikia nilienda the same hospital.
Ni same hospital kweli? Haina wa kusema.
Lakini si the same person.
Si same person.
Yani hiyo ni shida ambayo yeah.
Hiyo ni different story sasa.
Na ndio nasema ingekuwa ni that case, pia mimi ningesema hiyo si ichukulia hatua kali, lakini hapa hata kama ni hatua mnawachukulia na ni pesa walitaka na hawako kwa hii business to search money, to make money, to be rich, to be rich by treating you.
Hiyo ni na ni rule yao. Yeah.
There's people who are being rich by feeding you. Others are rich by ruling you. Others are rich by stealing from you.
True that.
It depends where you take your money. Na zile unapeleka money uende kama umejipanga. Kama unajua hii kona muhandwa na wagondi wasikupate bila kitu kwa mfuko, wanaweza kukupiga vibaya.
Pitia kona. Bas.
Unabeba shilingi 200 unaweka huku, unabeba 500 unaweka huku, alafu katululu unaweka huku kwa mfuko yanyu. Ile wakikuibiwa na wanapata huku kitu huku kitu huku kitu.
Wanajua ako na kitu huyu.
Umejipanga. Unaget, umejipanga. Pia kama ni hosi, sasa zile tunakimbisha mgonjwa wetu Mater Hospital, Nairobi Hospital, Eldoret kule level, tuwe tumejipanga.
Huko atakuitisha ka kitu na si jokes.
Hawana hiyo huruma unadhani hiyo, wako hapa for money. Ni kama priest wa saizi, mapasta wa saizi hawako pale for your religion case, wako pale for money.
True that.
Mimi naambiwa muda wetu umeisha, inafaa tunyonge hii kitu.
Ala. But kuguzia tu juu tumekuwa tunaongelea story na usi.
Yes, I.
Story tu mbili haraka haraka. Na hiyo maybe itakuwa ya episode ya kesho.
Nakubali.
Moja ni kuna jamaa waliacha makasi kwa tumbo for 4 years. Court finally court imemaward 5.1 million compensation. Amekaa na for I think ni 4 years. So tumbo imekuwa inamsumbua, amesumbua, kumbe iko kwenda kupima. Jamaa kuna makasi, waliacha makasi mahali alioperatiwa.
Wow.
Baba ya.
Hii wanachaga intentionally.
Sielewi.
Juu ndio ufunge it.
Bana, uone hiyo makazi ama damu inamwagika.
Noma.
Unajua pia though hatuwezi comment mambo ya operation juu tujui.
Juu hatujui yenye mimi kitu naweza operate ni radio, TV, hizo zingine
Mimi ni laptop tu na
na simu yangu, lakini human body siwezi operate, na hata sijui vile huko ndani kuna nyinyi wenye mnaweza operate, mnafaa mnaweka vitu safi mazee.
bas. Kesi ya story ya pili kwa hii yenye napiga. Sijui kama umeiona, kuna dem alidai. Na alidai na circumstance yenye walienda kutei na mabeste zake party party nini, na akakuwa intoxicated, na unajua ni wale mademu wanasumbua akishalewa. So akainsist, ni nini anataka kwenda sijui kwake sijui nini nini, anataka sijui kuishia wapi. Nilikuwa nayo huko, akamuitia Uber. So time alimuitia Uber, kwa hiyo ulevi tu akainsist akaingia. Sasa unajua best yake pia wamelewa. Hawa kureason out wa mjoin. So yeye akaenda Uber, si Uber inajua mahali anaenda. Kufika kwa barabara dem anaanza hiyo tena na nini kugutuka kwa gari, kumbe amesahau walimuitisha gari aende huko. Akashika dereni kama ananyonga derena, unanipeleka hapo ni nani, unanikidnap, nishukishe. Unajua madem wenye wakikwanga tei wanakuwa na nguvu.
Kwanza ni dem
Bas. Dereka, unajua ni highway hiyo, Thika highway, sijui anapeleka dem sijui mtaa gani. Shika emergency hivi, akasimama. Hata dem hata kungoja dakika hata sekunde, hata ambiwe kitu, amefungua mlango wa gari nje.
akatoka
Kusonga tu nini mbele hapo, gari ingine kapita na juu ya tei.
gari. Hey.
I think alikuwa a graduate ama na alikuwa content creator, TikTok content creator.
Sasa hiyo unaanza kuexplain aje kama dereva hii taxi?
Bana, alafu
Sasa unaanzaje kuexplain sasa?
but yeah, ali explain. Sasa venye nakuchapia hivi ndo dere alisema exactly.
Uzuri mabese zake pia.
Mabese pia wali back up. Dem ukiona mtaa kwao ni huko huko chini Nyanza. Bana, na ndo amezika baba yake juzi juzi. So tulikuwa nauliza, my youth man pia mkikuwa intoxicated musi, unajua mimi huwa naambia mtu Rootsy, hizi mihadarati as much as wameziban ni za starehe.
Wow.
Unapata? Na starehe haimaanishi ikufikishe ile level ni kama ina threaten life yako.
Kweli.
Una get? Yaani inafaa tu ikufanye ufeel tu fiti.
Kweli.
Ikutulize na ukuwe mcalm.
Yeah, man.
Uanze ku reason out fi.
Feeling merry hivi yani.
Kama ni tei, kunywa tei ikutulize cause maybe umetoka kazi, umechoka, unataka mwili itulie na maybe imekataa, unakata kama mwili na relax, unakaa chini unaanza kuwatch kwako kwa keja. Unapata? Kama ni ile maneno mengine ni ya kucalm kama uko nervous, una get? So ndo tusikuwe na situation whereby, kwa sababu si kesi ya kwanza.
Zimekuwa mingi.
Kesi ni kibao, unapata ati my youth man wali graduate jana, after party ya leo youth man amedai.
Amededi.
Degree yenye amepata imebaki hapo.
Na amededi ati alikunywa mzinga.
Imagine.
Yote tidea mi. Kuna dem pia shekufa hiyo dea mi.
Ati damn.
Wakamdea na mzinga.
Pombe si supu.
Alipiga ile mzinga kumaliza chini pia akajimaliza. Hapo hapo kwa club.
Pia akafuata chupa chini.
Akafuata chupa chini.
Ngori.
Ni noma sana.
Ngori sana. But that's story for next time.
Pia wanasema utatupigia kesho kwanza.
Kesho lazima niwachapie hiyo story.
Yeye ya huo mdemu mwenye aliacha, ni mdemu au mzae mwenye aliacha makasi.
Mazee. Huyu ni Buda. Ye makasi ilikuwa Buda. Lakini koti ilimpiga mita 5.
Alafu mita 5 pia ukipata una nice, si ndio producer?
So unajua nakupiga mita 5 tena baadaye wanaenda kuitoa hiyo nini.
Alafu na wewe unatumia pesa mao.
Hapana, au sisi ni kwa cost yao.
Sasa ubaya tena hiyo harakati ya kukutoa ndio unaweza nyuri.
Lakini at least uko na mita 5 utaachia familia.
Unaona yenye hujakula. Nyi uangaliaga tu kuachia familia. Nyi uangaliaga na mimi mwenyewe.
Ruzi unapiga wera hapa ndo familia yako ikae best. Na wewe mwenyewe unajua familia yako ikae best.
Hapana. Mimi nikae best. Mimi nikikaa best family itakaa.
Familia wewe ukikaa best, familia yako itakaa best, si ndio? Of course lazima
Mimi ndio nikuwe kioo.
reason ya wewe kutafuta.
Yeah, man. Juu mimi nikikuwa poa, bibi yangu akuwe poa, mtoto wangu akuwe poa.
So hii analogy inakuanga ukijifikiria mwenyewe ikupeangi motivation ya ku hustle.
Yes, I.
For example, wewe ungekuwa tunajishughulikia wewe na ni wewe tu tumbo yako. Kwani tumbo yako Ruth inahitaji nini?
Asingekuja wera.
Bas. Lakini sasa iki involve watu wengi, tuseme watu wawili na wife. Unajua kuna watu wanakudipendia, lazima uto.
Lakini sasa isikuwe ati mpaka nikufe ndio watoto wangu wapate mita 5. Atakosa father figure.
Sasa majuu, sasa kuna tena kesi ingine, hiyo story ni ya next time. Majuu kuna ufalasa inafanyika hiyo. Hata mtu anaenda anajimada, hata anamada wife yake ndio insurance ilipe.
Ilipe.
Pake.
Kesi ziko huku mingi, but
Unanishtua hadi nasema mimi ni madewife.
DOP anatutishia.
Safi safi safi.
Till next time wasee, tumebambika kuwa join along.
Kweli kweli.
Imekuwa Roots, stories za Rootsy na Izoo.
Na Izoo.
Till next time, tuko na story kibao, of course, for you our viewers, mkae ngangari na sisi, msituache mazee.
Na Papa hapa.
Mweneze pia hii injili ya stories za Rootsy na Izoo kwa social media pages, of course, ni kusubscribe, kulike na kushare.
True.
Neno lazima, injili lazima mayouth man wasikie huko nje.
Na tena hapo kwa comment tupateni huko kwa comment, tufanye tuongee vizuri hapo kwa ma comments.
Bana, mtu correct, mtu patie pia ideas.
Mtuchanue na story yenye mngependa tuongelelee, juu story ziko pia yenye mko nazo.
Muhimu sana. Personal, especially zile zina affect my youth man.
Yes I.
True.
Hata tulisema mwenye akona kastori katamu anaweza kuwa anakuja tunakaa naye hapa.
Akae hapa.
Na tupigie tu, si tumsikie tu.
Si tumusikie.
Si ndio?
True that.
Yeah man.
Imekuwa session fiti.
Yeah man.
Till next time.
Tomorrow morning tunapatana kesho asubuhi.
Exact. Kabisa.